Njia za kupita kwanza, kwa kuanzia ni ujue ni nini unachotaka ushone. Kushona, lakini sio kwamba mtu ili uweze kuwekeza kwenye ushonaji unatakiwa uwe na milioni 30, hapana. Cha kwanza unatakiwa uwe na wazo. Unaweza ukashirikiana na mtu. Maana kuna watu wana hela hawana muda. Na kuna watu wana muda hawana hela. Kuna watu wana hela wana mtaji hawana wataalamu. Kwa hiyo mkikutana hao watu watatu wanne, kuna kitu kila mtu atapata chake. Jina langu ni Jeni Chambi, ni mmiliki wa Nachi Tailoring. Tunapatikana Goba Center. Namba zetu za simu ni 0767305108. Ni rahisi sana kufanya hivi kama umeamua, lakini inaweza kuwa ngumu kama umeanza kwa kuiga. Urahisi unakuja wapi? Unapoamua kuanza kushona sio kitu kigumu. Sio kitu kigumu kwa sababu unapoanza kushona unatakiwa uamue unashona kitu gani. Na unapoamua kuanza kushona ili kurahisisha unachofanya ni lazima ukijue sana na uweze kukipenda. Namna pekee ya kujua ni kujifunza. Kwa urahisi wa ushonaji ni kujifunza kwanza kwa waliotangulia kwenye biashara, lakini kujifunza pia kwa wataalamu wa ushonaji. Na ili iweze kuwa rahisi unatakiwa ustahimili mikiki, naita persistence. Unatakiwa uweze kuenda na uweze kuendelea pamoja na kupanda na kushuka, uweze kuendelea, uweze kuielewa sana hiyo biashara ili uweze kujua changamoto na kukabiliana nazo kwa urahisi. Njia za kupita kwenye ushonaji kama nilivyosema, cha kwanza ni elimu. Unatakiwa uwe mwanafunzi siku zote. Ujue ni nini unachotaka ushone. Kushona tunajifunza kushona vitu vingi sana. Ukienda chuo unajifunza kushona vitu vingi sana. Lakini katika kushona vile vitu huwezi kushona vyote. Na biashara ya kushona huwezi ukashona hata ukamaliza, hata ukianza leo huwezi ukashona ukamaliza, wala huwezi ukamgawia mtu ushonaji ukaisha. Kwa hiyo unatakiwa uamue sasa, katika huku kushona nilikojua mimi naamua kushona nini. Ni lazima uwe na kitu kimoja unachotaka ushone na watu wakutambue kwa hicho tu. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kujua ushone nini na uweze kujifunza kwenye hicho, uweze kubobea, tunaita uweze kubobea kwenye kitu kimoja. Ukibobea kwenye kitu kimoja ni rahisi watu kukuamini na ni rahisi kujua sana na ni rahisi kufundisha watu wengine. Kwa uwekezaji wa hapa siwezi nikasema ni hela kidogo wala ni hela nyingi. Hapa tumewekeza kama milioni 30. Lakini sio kwamba mtu ili uweze kuwekeza kwenye ushonaji unatakiwa uwe na milioni 30, hapana. Cha kwanza unatakiwa uwe na wazo. Lile wazo uliweke kwenye kazi, alafu ndio uweze kujua unaanzia wapi. Lakini unatakiwa uanzie hapo hapo ulipo. Hata ukiwa na mashine moja anzia hapo hapo, ili mradi unajua unataka ufanye nini. Kwa hiyo unatakiwa uanzie hapo ulipo na uanzie na hivyo hivyo ulivyo. Kwa sababu mtaji wako wa kwanza ni ile tu taaluma ulionayo kwamba nina utaalamu wa ushonaji. Huo ni mtaji wa kwanza ambao unachukua karibu 50%. Kwa hiyo mtaji wa pili ni nini nitafute? Kwa hiyo katika kutafuta nini, kama nilivyosema kwenye kushona, huwezi ukashona ukamaliza vitu vyote wala huwezi ukashona vitu vyote. Huwa unaweza ukashirikiana na mtu. Maana kuna watu wana hela hawana muda. Na kuna watu wana muda hawana hela. Kuna watu wana hela wana mtaji hawana wataalamu. Kwa hiyo mkikutana hao watu watatu wanne, kuna kitu kila mtu atapata chake. Kwa hiyo wewe kama una utaalamu utamtafuta mwenye hela, utafanya naye ili uweze kwenda unapoenda. Kwa hiyo ni lazima uwe na mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia kama fundi ni ile taaluma yako. Lazima ikufikishe mahali unapotaka kwenda. Na sio lazima kuwa na zote. Unapokuwa umechagua unataka ushone nini, cha pili ni kuchagua unahitaji mashine gani. Kwa hiyo lazima pia ujifunze matumizi ya mashine. Mashine za ushonaji ziko za aina nyingi, lakini kila hiyo ina uwezo wake na kila hiyo ina namna yake ya kutumia. Hapa kwenye ushonaji wa pedi unahitaji mashine za aina mbili tu. Mashine tunaita single needle na overlock. Ukija kama unataka uongeze ushone chupi, unahitaji mashine za aina tatu au mbili. Unakuwa na hiyo single needle, unakuwa na hii overlock, unakuwa na flatbed. Ukija kwenye mabegi unahitaji mashine moja tu yenye nguvu. Lakini ukitaka kudesign zaidi unahitaji hiyo mashine yenye nguvu, unahitaji single needle, unahitaji double needle, unahitaji post bed. Kwa hiyo mashine sio nyingi zinazohitajika.
Kwenye pedi kama nilivyosema ni mashine mbili tu. Sasa ni mbili kwa mtu kama unao watu wawili. Kama unataka kuwa na watu wengi zaidi na kufanya uzalishaji mkubwa zaidi, utakuwa unaongeza mashine za aina hiyo ili uweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Lakini sio lazima uwe na mashine zote hizi unazoziona. Hizi mashine zilizopo zina kazi tofauti tofauti kwa nyakati tofauti. Na msingi mkubwa sana wa biashara ni kuhakikisha uko halali kiserikali. Yaani watu wanakuamini kwenye biashara kama umesajili kila kitu. Sisi tuko kwenye hatua za kati za kusajili pedi. Tunataka tusajili saizi, niko na TMDA, tunamalizana hizo procedure. BRELA tumeshamaliza, pedi zetu zinaitwa Smile Pad, lakini tunaenda mpaka hatua ya mwisho tuweze kufika TBS. SIDO walishasajili uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo, lakini business license, TRA wote tunaenda vizuri kabisa. Usajili sio shida. Leseni sasa hivi ni online, unasajili na sio hela nyingi. Unasajili kama ushonaji, na hiyo TRA mnaenda mnaongea, wala sio shida. Mnaenda mnaongea, unawaambia biashara yako, unaposajili wanakukadiria kodi, hawatoi kodi ambayo inamuumiza mtu. Kwa hiyo unapojipanga na biashara, kitu ambacho unatakiwa uweke kichwani kwako ni kuhakikisha unakuwa na uhalali wa kufanya hiyo biashara ili biashara iweze kukua. Ukiendelea kufanya biashara katika hali ambayo sio uhalali, hata wale unaoajiri mafundi wanakuwa hawana uhakika na wewe kwamba yani hapa wakati wote tutakamatwa, au kuna wakati TRA wakija unafunga, hata wateja unaanza kuwapotezea mwelekeo. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua taratibu za kiserikali, kujua taratibu za kodi, ndio uendelee na hii biashara. Kwanza sisi tuna taasisi inaitwa Cottage Industry Development Organization. Hii taasisi yetu lengo lake ni kufundisha watu kazi za mikono waweze kufanya katika mazingira ya nyumbani, na ile teknolojia ndogo. Utatumia visu, utatumia mkono, utatumia viti ulivyonavyo na familia pale, utamfundisha kila mtu kuweza kutafuta kitu. Kwa hiyo kwenye swala la jengo, ili uweze kufanya ushonaji halihitaji jengo kubwa. Ukiwa kama umeamua kushona, utashonea hapo ulipo. Kwa mfano kama hapa mmeona tumeweka mashine nyingi namna hii, japo tuna mafundi wachache. Kama tungekuwa mafundi wengi wangeweza kukaa. Kwa hiyo hata kama una chumba kimoja kinakutosha kuanza ushonaji, ila tu uwe msafi namna ya kuweka vitu vyako, hata mtu akija aweze kuona umepanga vizuri. Sisi hapa tumepanga hivi kulingana na maelekezo ya TMDA. Tunavyo vyumba vya kutosha, wanataka storage ya raw materials, storage ya waste, storage ya finished goods ziwe tofauti. Kwa hiyo tumepanga kwa utaratibu huo kulingana na maelekezo ya TMDA kutokana na sensitivity ya hizi pads, hizi sanitary reusable pads pamoja na hizo baby diapers tunazosema ni washable. Wamesema inahitaji mazingira ambayo ni standard walizojiwekea wao, lakini kwa ushonaji wa kawaida wa kitu chochote hata chumba kimoja kinatosha. Kama nilivyoeleza toka awali kwamba tunayo taasisi inayofundisha watu kazi za mikono ikiwepo ushonaji na kudesign na pad hizi. Sisi tunawakaribisha wote wanaotaka kujifunza, hasa kujua kuhusu pedi, raw materials zinazotumika na kila kitu ili pedi iweze kukamilika, ili chupi ya mkojo iweze kushona. Tunawakaribisha, tuna vitu vingi tunashona, tunashona majaketi ya batiki, tunashona mabegi kama mlivyoona. Kwa hiyo tunawakaribisha wote muweze kuja kujifunza. Kwa anayetaka kuja kununua ili aweze kuuza mwenyewe, sisi tunazalisha na kuuza kwa jumla. Tunawakaribisha, tunapatikana hapa Goba Center. Kama ukiwa unatoka Mbezi ya Kimara ni baada ya roundabout, mbele tu kidogo utakutana na Nachi Tailoring. Lakini kama unatoka ni mkono wa kulia. Kama unatoka Mbezi Beach ni mkono wa kushoto baada ya kituo cha Awadhi, ni kabla kidogo ya kufika Goba Center. Karibuni sana.